Mungu hadanganyi. Mungu akikuahidi kitu hadanganyi. Akisema atakupa kazi utapata kazi. Akisema atakuinua utainuka. Akisema atakubariki atakubariki. Akisema utapata mtoto utapata mtoto. Lile neno ambalo Mungu analiachilia kwako, maana yake ni Mungu mwenyewe anaamua kujiweka kwenye lile eneo la maisha yako. Yaani kama Mungu akisema nitakubariki, maana yake hizo baraka ni yeye Mungu mwenyewe. Kwa lile neno nitakubariki limebeba uungu wake. Anaposema nitakuinua, maana yake lile neno nitakuinua, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Maana yake Mungu anapotoa ile ahadi si neno lake. Kwa kama neno linatoka na neno alikuwa Mungu, maana yake ile ahadi ni Mungu mwenyewe. Ndio maana lazima itokee, ndio maana lazima ifanyike, ndio maana lazima ionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hasemi uongo, sio kwa sababu anaweza kuongea. Hasemi uongo kwa sababu lile neno analoliachilia kwako kama ahadi ni yeye mwenyewe anaamua kwenda kukaa kwenye hilo eneo. Akikwambia nitakuinua, maana yake anakuambia utakaa juu hapa pamoja na mimi, kwa sababu yeye ni Mungu aliyeketi mahali pa juu. Unaelewa vizuri?